Kijana wangu Sheikh Rashid, unafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akufungulie, akufanyie wepesi kwa kazi unayoifanya. Maana unapomwona mtu anafanya kazi ya kuwahudumia watu, kazi ya kuwatumikia watu, hakuna kazi ngumu kama kazi hizo, kwa sababu kila mmoja katika huu ulimwengu hupendelea zaidi kuitumikia nafsi yake, ikizidi sana kumtumikia aliye wake wa karibu. Lakini pia unaweza ukapata watu hata hao watu wao hawawatumikii, lakini usishangae pia ukampata mtu yeye mwenyewe pia hajitumikii. Lakini anapotokea kijana mtu katika jamii yetu, hamu yake kubwa ni watu wengine. Ama hili ni jambo la kupigiwa mfano na la kuombewa dua. Analala anaota kijiji fulani wanahitaji, anasafiri anakwenda kijiji fulani wanataka nini. Sina uwezo mimi wa kuwafanyia kile mnachokihitaji, lakini nina uwezo wa kufikisha shida zenu kwa watu ambao wanaweza wakawasaidia. Hilo ni jambo kubwa sana.
Kubwa ambalo napenda kuwahusia Al-Fatah, kwanza mnafanya kazi nzuri na kubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivitazama na kuona kwamba bwana, mbona wanafanya kazi kubwa sana, ni kuiangalia jamii ambayo haikufikiwa na watu pengine, lakini nyinyi mmefika. Na walillahi alhamdu, kwa mtu mwenye moyo wa hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yale ambayo mnayaibua ambayo yanapatikana vijijini kutokana na hali nzima ya Uislamu na kijamii kwa ujumla, ni makubwa sana. Niseme endeleeni na kazi hiyo, mnafanya jambo kubwa sana, na biidhnillah Allah ataona, mtume wake sallallahu alaihi wasallam ataona, na watu ambao ndio sisi tumeona. Kazi hii mnayofanya ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kazi ya Allah sheitani ameahidi kuwasimamia waja na kuwapoteza kutokana na namna moja ama nyingine, bi maana ya kwamba mtakutana vikwazo vingi sana, maneno yatazungumzwa sana ili kuwateza nguvu, kuwakatisha ile ari na moyo mliokuwa nao katika kuifanya kazi yake. Na naamini kwa hapa Al-Fatah wametumwa majemedari katika mashaitani ili tu wawatikise, wawateze nguvu. Kutokana na hayo niseme kwamba dhikri zake, utajo wake Allah iwe kinga kwenu. Msiache kufanya hivyo kwa sababu hawapendi kuona namna ambavyo mnawaongoa watu kwa kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine kutambua jina la Allah subhanahu wa ta'ala na namna ya kuabudiwa. Kuna kitu kikubwa kama kumwezesha mtu kumwabudu Allah katika njia nzuri na nyepesi, hasa katika ujenzi wa msikiti. Ujenzi wa msikiti ambao si nyumba ya mtu bali nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi wanafaidika kutokana na hilo? Tunashuhudia vijana, mabanati, watu wazima wakijua dini vijijini, Sheikh, hali ya kuwa wengine katika sisi tunaishia mjini. Niambie shughuli yenu inakuwa nzito kiasi gani kuweza kufika kule mashambani, lakini Al-Fatah imefika kwetu sisi. Kama wakubwa katika fani hii mmetupa njia na tuna deni pia la kufanya. Kwa hiyo niseme msirudi nyuma, yatazungumzwa maneno hayo yawe ni yenye kuwatia nguvu, kuwapa ari katika kufanya vizuri zaidi.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.